Wale jamaa niliwapigia simu baada ya kuniambia mimi nitoke kule. Mimi mwenyewe nilimwambia yule jamaa anatakiwa afike nyumbani kwa sababu ile swala sio swala dogo. Safi sana. Sema mida ya saa 9 saa 10 hivi umefika nyumbani. Jitahidi sana ndugu yangu. Sawa bana. Mimi unajua mambo mengine na sawa. Mtume Muhammad.
Kausha.
Sawa.
Acha kelele. Sawa. Acha kelele.
Na Maulana.
Wanaume wanapokuwa kazini unatakiwa uache kelele.
Sawa.
Chini. Sawa. Utulie. Wewe ni mchumba tu.
Mimi naolewa.
Kausha. Sawa.
Naolewa.
Tulia hapo hapo. Ujinga ni kanta Mobeto.
Kisimu.
Mchumba, yani wewe mchumba.
Sawa, mimi mchumba.
Password.
0752.
Na bado sasa. Sasa wako upige kelele. Unapokuwa kazini hatutaki mambo ya ajabu ajabu.
Hongera bwana.
Bwana.
Hongera.
Ase
Kuna Facebook?
bwana. Kwani brother shida nini simu? Ha? Bwana simu yako hii hapa bana.
Simchukua. Simchukua hii hapa. Simchukua.
Bana. Wewe unataka kunitoa mshipa kisa simu.
Wewe. Wewe simchukua nimekupa wewe.
Hapana bwana.
Nilipa. Unajifanya wewe leo umeingia cha kidume. Hiki cha kininja. Bwana. Safi sana ndugu yangu. Nimependa wizi wako ndugu yangu.
Tena na huku mzee.
Yaani nimependa wizi wako, yani ni kwamba kitu ambacho nimekifanya mimi hapa sasa hivi wizi uendelee sana kupeleka nyumbani, nimekuandalia vitu vitamu. Kalimati, bagia, filikashata, gahawa, tende, yani vitu kama hivyo nimekuandalia kwa sababu wizi wako mzuri.
Wewe nishakushtukia toka kitambo. Unanitafuta mimi unipati kwa sababu tafuta wazee wengine wazoefu wazoefu.
Wewe mimi ndio nilikuagiza unibie mimi eh?
Wewe bwana wewe.